Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mbao vs Yanga leo ni mechi ya kisasi, jasho na damu. Na habari nyingine nasema Man City Madrid mzigoni leo usiku wa Ulaya. Na habari nyingine nasema Sioaba kuanza na mtihani ya Azam. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Man City Madrid mzigoni leo usiku wa Ulaya. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yaivaa Mbao ikiwazia wa Misri. Timu ina kikosi kizuri hasa kwenye safu ya kiungo na ushambuliaji. Na habari nyingine nasema Rashford amkuna Solskjaer. Tuhuma sumu vyumbani ni uzushi. Na nani unasema hivyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi gazeti la Uhuru kwa daima. Habari nyingine nasema Sioaba arudi Azam, Simba yapa kumuonyesha show. TFF yawapa shavu Matola, Katwila, Mkwasa, Mbuna, Maxime. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapunguza viingilio dhidi ya Pyramids, wapa kuanza na Mbao leo. Simba asema Azam wasubiri kipigo tu. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije amrithi Amonike Stars. Mbao FC Yanga mechi ya kisasi ligi kuu bara. Hapa kuna msimamo wa ligi kuu bara ukionyesha Simba akiendelea kuongoza akiwa na pointi zake 12 akifuatiwa na Namungo FC. Vile vile nafasi ya tatu wapo Kagera Sugar wakiwa na pointi 10 sawa na Namungo FC. Na mwisho kabisa wapo Singida United wakiwa na pointi zao 2 tu. Kisha na gazeti hilo basi, gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa sema Yanga watamba kuiliza Mbao FC. Jeuri ya aussems hii hapa ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kanye West kuachia Jesus is King wiki hii. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mbao za tambiana. Hapa kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kama tulivyokusomea hapo awali. Na habari nyingine nasema Afrika Mashariki yang'ara CHAN 2020. Wakenya wang'ara Rock City Marathon. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Gor Mahia yalia na mkata. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema Mbao daraja la Pyramids Kirumba. Zahera asema morali ya mechi hiyo ya kafu itapatikana leo wakishuka dimbani, huku akiwataka. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ndayiragije rasmi Stars aachia Azam, sita ijawa tayari ubingwa UEFA. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Molinga ateka show Mwanza, mashabiki wataka kuwasambaratisha Mbao FC Kirumba, kumaliza hasira zake za kuwakosa Pyramids Jumapili. Na habari nyingine nasema aussems afichua asiri ya Kigoma, aanika jeshi la kuikabili Azam mpya, aanika jeshi la kuikabili Azam mpya ya Sioaba, mastaa watano auti, atamba kuendeleza ubabe. Na habari nyingine nasema rekodi za mpa jeuri John Bocco, Zahera ataja kinachomkera. Habari kamili kwa ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema liwalo na liwe, Madrid yamchoka Zidane akalia kutikavu. Na habari nyingine nasema Klopp atolea povu Man United, Lukaku hatosheki Inter Milan. Habari kamili kutoka ukurasa wa 15. Underworld awaondoa hofu mashabiki. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti Jumanne likipambwa na habari kubwa inasema Magoli asema huyu Mo ni balaa Simba Sports Club. Nyota wa Afrika shilingi milioni 270. Ishu ya Mkwabi iko hivi. Na habari nyingine nasema Ndayiragije ajiengua Azam, hizi hapa zilizompa ulaji. Zahera na testi silaha za kivita kwa boksa Balama mzuka kama wote.
Na habari nyingine nasema Harry Kane apelekwa Man United. Mrithi wa Erasto Nyoni huyu hapa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumfahamu kwa undani zaidi. Wawanoma awapa onyo George Chirwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Keane ampeleka Kane Man United, mabao yake Spurs yambeba kimtindo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, mkwanja mrefu kumzuia Sterling asiende Madrid. Basi gazeti la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10 2019. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa yuko na mwanamke wake hapa. Huyu mke wake anamuuliza Mwagito, kwani siku hizi umekuwa bondia? Maana Mwagito amevaa gloves za kupigania. Basi anajibu anasema, si ulisema leo nikikosa pesa nipambane na hali yangu? Nimekosa sasa ndio nataka nipambane na hali yangu. Kwa nataka apigane na hali yake. Haya. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Hapa kuna afande na Mzee Baba. Huyu afande anamwambia Mzee Baba, umeambiwa mtuhumiwa uliyemwekea dhamana ametoroka, ni kweli? Mzee Baba anajibu anasema ndio. Kwa kuwa wewe ndio uliyemwekea dhamana, basi utaisaidia polisi. Mzee Baba anamwambia nini? Hata mgambo tu sijapitia. Hiyo kazi ya kuwasaidia polisi nitaiweza? Basi afande akabakia tu na alama za kujiuliza. Basi katuni hii ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele za leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.